Juni 29, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody for Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza zaidi mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Huyu ndiye mwalimu mkuu wa neno, na leo yu pamoja nasi tena. Ujumbe wetu leo unasema nguvu yake inayokufanya imara ndani. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 16, nalo linasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Wakati Roho Mtakatifu alipokuja kuishi katika kuta za moyo wako, ulikoma kuwa kiumbe wa kawaida. Wengi wamempokea Roho Mtakatifu wakinena kwa lugha, lakini hawajaelewa ukweli huu. Hawajafundishwa Roho Mtakatifu ana nguvu na uwezo gani wa kufanya ndani yao. Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako anakufanya uwe mtu mwenye uwezo kuliko binadamu wa kawaida. Hicho ndicho Mtume Paulo alikuwa akikirejea katika mstari wetu wa msingi. Aliomba kwamba watu wa Mungu wafanywe imara kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu katika utu wa ndani. Neno kufanywa imara au kutiwa nguvu ni kuchangamshwa kwa uwezo wa nguvu itendayo kazi ndani. Biblia inatuambia kwamba wakati wana wa Israeli walipotolewa Misri na kuelekea katika nchi ya ahadi, katika kabila zao hakuwepo mwenye kukwaa, hakuwepo ambaye alikuwa mnyonge au dhaifu. Angalia Zaburi 105 mstari wa 37. Hakuna miongoni mwao ambaye alihitaji kubebwa kwa sababu alikuwa mdhaifu sana. Walikuwa wametiwa nguvu ya Mungu. Ni sawa na wewe leo, tena ni bora zaidi. Sasa kwa kuwa umempokea Roho Mtakatifu, mpaka sasa mwili wako wenye kuharibika umepewa kuto kuharibika, umefanywa hai ama umehuishwa. Unaweza kuishi bila aina yoyote ya udhaifu katika mwili wako. Warumi sura 8 mstari wa 10 inatuambia kwamba kwa kuwa sasa Kristo anaishi ndani yako, hata kama mwili wako ulikuwa umeharibiwa na magonjwa na maradhi, Roho anakupa uzima kwa sababu ya haki. Hiyo ni kupewa uhai kimungu au kuhuishwa kimungu. Kristo yu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako ni uhakika wa uponyaji, afya ya kiungu na maisha ya utukufu katika Kristo Yesu. Lakini kama hujafundishwa hili, haitakuwa rahisi na haitakuwa halisi katika maisha yako. Ndio maana unakuta Wakristo wengi wanaoamini kuugua au kuumwa ni sawa tu kwao. Hapana, Wakristo hawatakiwi kuugua. Haitakiwi kuwa hivyo wakati una Roho Mtakatifu. Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Roho Mtakatifu anafanya doria katika mwili wako. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Inawezekana vipi ugonjwa ukashamiri mwilini mwako, mahali ambapo Roho Mtakatifu anafanya doria? Unachotakiwa kufanya ni kuwa na ufahamu zaidi wa Roho Mtakatifu aishie ndani yako, nguvu zake na utukufu ndani yako. Haleluya! Maungamo. Ninatiwa nguvu na kuimarishwa utu wangu wa ndani wakati wote na Roho Mtakatifu aishie ndani yangu. Ananipa nguvu isiyo ya kawaida, uwezo wa nguvu ya kufanya miujiza. Hakuna udhaifu ndani yangu kwa sababu Roho Mtakatifu, utimilifu wote wa utukufu, mamlaka na nguvu, anaishi ndani yangu katika utimilifu wake wote, na anaendelea kuimarisha utu wangu, roho, nafsi na mwili, na niko hai milele. Utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Neno linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Na pia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi 11, neno linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Na pia Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 neno linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.